Kwa namna ambavyo ukitazama wachezaji walioko Simba, ni usajili gani ambao ndio ulikuwa umekusudia kwamba mawigi ya dada zetu yatapeperuka msimu unaokuja?
Hiyo mashine ya kuitwa Debora Fernandes Mavambo, huyo ndiye ambaye alipeperusha mawigi ya madada hapa mjini. Debora Fernandes Mavambo ni mashine ya maana kweli kweli. Na Debora Fernandes Mavambo kwanza ana uwezo wa kucheza nafasi mbili, na ni wachezaji wachache mno. Wewe Oscar unaweza ukathibitisha hilo. Ni wachezaji wachache mno duniani ambaye anaweza akacheza kiungo mkabaji kwa ustadi na akacheza kiungo namba 8 kwa ustadi wa hali ya juu. Debora Fernandes Mavambo ni mchezaji wa aina hiyo. Anaweza akakaa chini, akavunja kuni, akasogea juu, akarahisisha boli. Huyu ndo mchezaji ambaye nilisema mawigi yatapeperuka, na kweli mawigi yamepeperuka.
Kuna yule mwingine ambaye ulizungumza Ahmed kwamba akitua, yani yeye akiona lile goli akiweka mpira wa, akiweka tena
Anazidi goli.
Striker, huyo ni striker refu kuliko goli, anaitwa Steven Mukwala.
wa, na
Striker refu kuliko goli.
Mukwala.
Yaani huyo ukija mtungi wa Shabalala wala hahangaiki kuruka, anaweka kichwa tu wa goli.
Ndio. Ndio. Wa.
Ukija mtungi wa Shomari Kapombe wala hahangaiki kuruka, ni kichwa tu.
Ndio. Wa.
Huyo Steven Mukwala anajua kufunga vibaya mno.
La pili hilo.
Steven Mukwala ikija pasi ya chini wala kwanza ana nguvu, ana msuli. Unawajua watu wa Uganda we, maganda yale majitu ya kabaka yale ambayo yameshiba shiba kweli kweli, magiant haso haso.
Ndio. Hatari. Magiant hivi.
Anazima mali, anapiga shuti lake la maana, na mashuti yake ni kama ya Shaolin Temple. Straight to the goal.
Shaolin Soccer.
Shaolin Soccer barabara. Hii ni mashine ya maana sana Steven Mukwala.
Lakini kuna yule ambaye umewahi kuzungumza akitua msimu unaokuja bahari inapasuka pale katikati, maji yanaachana kama fimbo ya Musa. Na yeye ameshatua au ndio Deborah Fernandez?
Huyo ni wa msimu uliopita. Huyo ni wa msimu uliopita.
Anyway,
Kutawanya bahari ni wa msimu uliopita.
ni wa msimu uliopita, alikuwa nani huyo?
Baba Kasa, ushauri wa nani ulikuwa?
Onana ulikuwa na ushauri straight wa Eto'o Fils.
Baba Kasa.
Abubakar Sarr alihusika moja kwa moja Sadio Mane, na ushauri wake ulipitia kwa kijana wetu yule ambaye tulimpeleka Ufaransa.
Jana na leo. Jana na leo.